Karibu mpendwa msikilizaji katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 34 mwaka B mwaka wa Kanisa. Katika Dominika hii ya 34 kanisa linaadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 14.
Niliona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la pili linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya 5 hadi ya 8.
Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 18 aya 33 hadi ya 37. Karibuni tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, ee Bwana. Pilato aliingia ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa." Basi Pilato akamwambia, "Wewe u mfalme basi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu." Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa msikilizaji, leo tunafikia kilele cha mwaka wa kanisa katika kalenda ya liturujia. Ni Jumapili ya 34 mwaka B wa kanisa, ni Jumapili ya mwisho katika kalenda ya kanisa, na hivyo Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya kwanza ya Majilio, mwaka mpya wa kanisa, mwaka C. Tunapofikia kilele cha mwaka wa kanisa, Jumapili ya 34 inatualika kuadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Kristo ambaye ni Alfa na Omega. Tulianza naye mwaka katika Majilio, sasa anatufungia mwaka wa kanisa kwa kuadhimisha ufalme wake. Basi siku ya leo tumshukuru Kristo ambaye amekuwa nasi mwaka mzima wa kiliturujia. Tumwombe msamaha pale tulipomwacha kwa dhambi zetu.
Yeye amekuwa mwaminifu kwetu, ametutia nguvu kupitia neno lake, na pia amekuwa tayari kutupatia mwili na damu yake katika Ekaristi ili tupate nguvu na kuendelea kumfuata na kumtumikia. Neno lake limetufanya tuendelee kuwa na imani kwake. Limetuashia mwanga wa matumaini katika safari yetu ya kwenda kwake katika ufalme wake usio na mwisho. Lakini pia neno hilo limetukumbusha namna ya kumtumikia kwa kumpenda Mungu na kuwapenda wenzetu tunaoishi nao, hasa wale ambao ni wahitaji. Leo kama nilivyosema, tunaadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Kwanza tuanze kwa kuona historia ya sherehe hii. Sherehe hii haikuwepo kwenye kalenda ya mwaka wa kanisa tangu karne za mwanzo. Licha ya kwamba ufalme wa Kristo umejidhihirisha moja kwa moja toka maandiko matakatifu na katika mafundisho ya mababa wa kanisa tangu karne za mwanzo. Sherehe hii ilitangazwa na kuingizwa kwenye kalenda ya mwaka wa kanisa mwaka 1925 na Baba Mtakatifu Pius wa 11. Mwanzoni ilipangwa kuadhimishwa kila mwaka tarehe 20 Oktoba. Baadaye mwaka 1970 iliamuliwa kuadhimishwa Jumapili ya mwisho ya mwaka wa kanisa kwa makusudi kwamba ufalme wa Kristo ndiyo kilele cha maisha ya hapa duniani. Baada ya safari nzima ya hapa duniani kukamilika, tunaungana katika ufalme usio na mwisho, ufalme wa Kristo. Malengo ya kuanzisha sherehe ya Kristo Mfalme. Wapendwa watoto wa Mungu, kama tulivyoona kwenye historia kuwa sherehe hii ilianzishwa mwaka 1925. Kipindi hiki ulimwengu mzima uligubikwa na fujo, vita, harakati mbalimbali za kujikwamua kiuchumi ili kusimama tena baada ya vita ya kwanza ya dunia ambayo ilikuwa mwaka 1914 mpaka 1918. Mataifa, hasa mataifa makubwa, yalitumia kila mbinu ili kukuza uchumi wao. Mbinu nyingine ziligusa na kuumiza utu wa mwanadamu, mfano kuongeza kodi, kuwatumikisha vibarua kupita kiasi, unyonyaji wa hali ya juu hasa kwa mataifa madogo. Lakini pia kulikuwa na mapinduzi na vita baina ya taifa moja na lingine. Utu na heshima ya mwanadamu kwa kiasi kikubwa vilikiukwa kwa sababu ya kipaumbele uchumi, lakini pia kwa sababu ya kutafuta ukubwa. Hivyo kanisa liliweka sherehe hii kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza, ufalme wa Kristo unapaswa kuwa kielelezo cha utawala wote duniani. Ufalme wa Kristo una sifa kubwa nne ambazo ni amani, usawa, upendo na haki. Kristo ni mfalme wa amani ambaye kwa kutetea amani anawaletea watu furaha, upendo na maendeleo. Hakuja ili aangamize bali aokoe. Amani inapokuwepo kwenye familia au jamii, watu wanapata maendeleo, watoto wanafurahi na wanajamii wanafurahi pia. Kwa sababu sifa hizo nne ni sifa kuu za Mungu. Anayeleta amani au kupambania amani anafanya kazi ya Mungu mwenyewe kusimika utawala wake. Anayeishi maisha ya upendo anasimika utawala wa Mungu au ufalme wa Mungu. Anayeleta furaha kwenye jamii anafanya kazi pamoja na Kristo kwenye jamii. Anayeondoa amani, upendo, upole na furaha kwenye familia au jamii anapingana au anafanya kazi kinyume na Kristo. Huo sio utawala wa Kristo. Tunapofanya tendo lolote jema linalopelekea amani, furaha, upole na upendo kwenye familia, jumuiya au jamii, tunausimika utawala wa Kristo na tunafanya kazi pamoja naye. Hivyo, kwa kuyafanya hayo, tunakuwa tunatekeleza yale ambayo Kristo aliyafanya.
Sababu ya pili, sherehe ya Yesu Kristo Mfalme iliwekwa ili Kristo aweze kuwa kielelezo cha watawala wote duniani. Wale wote wenye mamlaka na madaraka kwenye jamii waweze kujifunza kutoka kwa Kristo. Kristo alikuwa na mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Viumbe vyote vipo chini yake na vinakiri uweza wake. Tunayasoma haya katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18. Kwa kuwa na mamlaka yote hayo, alikuwa na haki ya kutumikiwa, kuhukumu na kuangamiza, hasa wale waliompinga. Lakini yote hayo kwake hayakuwa kitu cha kujivunia au kutumia ili aangamize, bali alitambua utume wake kuwa ni wa kuokoa roho za watu. Mamlaka yake aliyatumia katika kutumikia. Alikuwa mnyenyekevu, mpole na mwenye upendo. Sherehe hii iliwekwa kuwakumbusha wote wenye mamlaka kwenye jamii na kanisa kujifunza mambo makuu matatu. Mosi, kutumia madaraka kwa unyenyekevu, huku wakitengeneza mazingira ya kufikika ili watu waweze kueleza shida zao nao wawasaidie. Muda mwingine tunakuwa wabaguzi wa watu wa kuwa nao au wa kuwasikiliza. Huo sio moyo wa utumishi ambao tunauona kwa Kristo. Kristo kwa upendo wake na unyenyekevu aliwasikiliza wote na kuwasaidia wote bila ubaguzi. Kwa hiyo wote ambao tuna madaraka, wote ambao tuna mamlaka ndani ya jamii, tunapaswa kujifunza kwa Kristo ambaye ni mfalme mnyenyekevu, ambaye yuko tayari kuwasaidia wote pasipo kuwabagua. Pili, viongozi walipaswa na pia wanapaswa kumwiga Kristo mfalme mwenye huruma na upendo. Kwa huruma yake aliwasaidia na pia aliwaokoa wengi. Kiongozi mwenye huruma na upendo ni chachu ya amani na maendeleo kwa watu wake. Asiye na huruma anakuwa katili na tishio kwa watu wake. Ni chanzo cha maumivu na mahangaiko ya raia wake. Mwenye huruma ana majitoleo hata kama itamdai sadaka kubwa, kama Kristo alivyofanya kuyatolea maisha yake kwa ajili ya watu wake. Kiongozi asiye na huruma ni chanzo cha chuki, vita na ukandamizaji. Hayuko tayari kufanya majitoleo, bali anawaza kudhulumu hata kile kidogo cha maskini. Tatu, kiongozi mwenye huruma, haki na upendo anawajibika. Kristo kwa kutambua uzuri wa kazi yake aliwajibika ili kuokoa maisha na roho za watu. Ilifikia kipindi hata anakosa nafasi ya kula. Ndugu zake wakamuona ni kama amerukwa na akili. Tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 20. Uzuri wa kazi aliyokuwa anaifanya ulimsukuma kufanya zaidi. Tunapotambua nafasi zetu kuwa madaraka tulionayo yametoka kwa Mungu kwa ajili ya watu wake, tunapaswa kuwajibika zaidi. Kwa bahati mbaya, tusipotambua tutalinga, tutajivuna, lakini pia tutajawa na kiburi. Kwa kuwa mamlaka zote zimetoka kwa Mungu, tumshukuru aliyetupatia nafasi hizo kwa kuwatumikia watu wake walioko chini yetu. Basi tumwombe Kristo aguse mioyo yetu ili tuweze kupendana, atuondolee vita ili utu na heshima ya mwanadamu viweze kuheshimiwa. Masomo yanayotuongoza katika siku ya leo yanatufundisha na kuelezea sifa kuu za ufalme huo wa Kristo. Somo la kwanza ni la kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 14. Mwandishi anaendelea kuelezea maoni ya nabii. Sehemu inayotangulia somo letu la leo ni maono ya wanyama hatari wanne wanaotokea baharini. Tunayasoma katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 12. Bahari inaelezwa kuwakilisha hatari, na wanyama hawa wanaodokezwa katika sehemu hiyo inayotangulia somo letu la leo Wanawakilisha falme zilizotangulia katika historia ya Israeli. Falme hizi ziliwatumikisha kikatili watu wa Mungu. Mnyama wa nne anaonekana kuwa ni hatari zaidi, ambaye anawakilisha utawala wa Antiochus, aliyewatumikisha na kuwanyanyasa zaidi watu wa Mungu, akiwazuia hadi kuabudu Mungu wa kweli. Mpendwa msikilizaji, ni baada ya utawala wa wafalme hao katili, mwandishi anaelezea ujio wa ufalme wa mwana wa mtu, ufalme wa mwanadamu anayeshuka toka mbinguni. Utawala wake mwanadamu huyu ni tofauti sana na falme zingine ambazo zilikuwa zimetangulia, kwani ufalme huu ni wa milele, unakusanya watu wote, hauna ubaguzi wa rangi, kabila wala utaifa. Ni ufalme unaojali utu na heshima, tofauti na tawala zilizopita. Huu ni mfano na dokezo la ufalme wa Kristo unaoendelea kuonekana kupitia kanisa. Kristo amekomboa watu wote na kuwafanya mali yake. Kanisa linaendelea kuwakusanya watoto wa Kristo kutoka pande zote za dunia na kuwalisha kwa upendo na kuwajalia neema kupitia sakramenti. Tunapopokea sakramenti, tunaendelea kuwa raia wa ufalme huu, ufalme wa Kristo. Kumbe mpendwa msikilizaji, kutoka katika somo hili tunajifunza mafundisho makuu mawili. Fundisho la kwanza, Mungu anajali mahangaiko ya watu wake. Licha ya vipindi mbalimbali tena vyenye kutisha walivyokuwa wamepitia Waisraeli, lakini bado ahadi ya Mungu ilikuwa iko pale pale. Wafalme katili waliwatumikisha, mwishoni aliinua mfalme mwenye sura ya kibinadamu. Kwa kutumia taswira ya mwanadamu mwenye mamlaka yatokayo juu, tofauti na maono ya kwanza ya wanyama, wataalamu wa maandiko matakatifu wanaeleza kuwa ufalme huu wa mwana wa mtu umejaa huruma, utu, upole na haki. Hivyo taifa la Israeli lilikuwa limefikia kipindi cha wokovu. Pendwa msikilizaji, nasi hatupaswi kukata tamaa kwa changamoto tunazopitia. Tunapokumbana na magonjwa, matatizo ya kifamilia, kukataliwa, changamoto za kimahusiano, kukosa kazi, kudhulumiwa na kadhalika, tusipoteze imani kwa Mungu. Kupoteza tumaini ni kuchagua kushindwa kabisa. Mungu ana nyakati zake za kutukomboa. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa kwa yale ambayo tunakumbana nayo. Matatizo na changamoto tunazokumbana nazo zitusukume na kutusaidia kumwelekea na kumsogelea zaidi Mungu. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka katika somo letu la kwanza ni kwamba ufalme wa Kristo ni wa nyakati zote duniani na mbinguni. Pendwa mtoto wa Mungu, ufalme wa Mungu unabeba sifa za upendo, furaha, upole, msamaha, haki na usawa. Tunu hizi ndizo zinazotambulisha ufalme wa Mungu. Kumbe tunapoishi tunu hizi tayari tumeshaanza kuishi ufalme wa Mungu hapa duniani. Ufalme wa Kristo haupo tu mbinguni baada ya kufa, bali tunaanza kuishi hapa duniani. Mbinguni ni ukamilifu wake. Hapa tunapata fundisho lingine kuwa tunu njema, amani, furaha, upendo, upole hazina ukomo baada ya kufa, kama ilivyo dhambi au uovu. Ndiyo maana mtu anapoaga dunia, mara zote tunamwombea pumziko la amani, furaha na raha iliyo kamilifu huko mbinguni. Anayeishi kwa amani, upendo, upole, haki, usawa hapa duniani yupo katika ufalme wa Kristo. Baada ya kifo ni mwendelezo na utimilifu wake. Hii ni tofauti na dhambi au uovu ambavyo hivyo vinakoma tu mtu anapoaga dunia. Dhambi ina ukomo wake. Baada ya kifo, kinachofuata ni hukumu na adhabu ya kukosa raha na furaha ya milele. Kwa hiyo siku ya leo tumwombe Kristo aweze kutujalia nguvu ili tuendelee kuishi na kumpenda, tuendelee kuthamini na kutambua nafasi zetu katika kipindi cha leo, ili tuendelee kufurahia uwepo wake, tuendelee kufurahia utawala wake tukiwa hapa duniani. Injili yetu ya leo, Yesu yupo katika mateso mbele ya Pilato. Yesu anahojiana na Pilato juu ya ufalme wake. Jibu la Kristo ni kwamba yeye amekuja kushuhudia kweli, na wale wanaomsikia na kushika mafundisho yake ni wafuasi wa kweli hiyo. Kutoka katika Injili ya leo, tutafakari mafundisho makubwa mawili. Ufalme wa Kristo sio wa kisiasa, bali wa kutekeleza mapenzi ya Mungu. Mpendwa msikilizaji, sio mara ya kwanza kwa mwinjili Yohane kuandika habari za Yesu kuitwa mfalme. Kwa Yohane hii ilikuwa mara ya tatu. Sehemu ya kwanza ni pale alipowalisha wanaume 5,000 wakashiba. Baada ya kula tu na kushiba, walitaka kumfanya awe mfalme. Yesu akajitenga nao. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 14. Na sehemu ya pili ambako Yesu anaitwa mfalme ni baada ya kumfufua Lazaro. Wayahudi walipaza sauti zao na kumwona Yesu kama mfalme. Bado Yesu anakataa. Alijua fika namna fikra zao zilivyo kuhusu mfalme. Kwao mfalme ni mtu anayetumikiwa, mwenye jeshi kubwa, mwenye amri ya kushurutisha na zaidi sana mwenye kuogopwa. Kwa hiyo Kristo hakutaka wamwelewe kama mwanamageuzi aliyekuja kuwaletea amani ya nje na kutimiza mahitaji ya kimwili tu, bali yeye ni mponyaji wa roho na mgawaji wa neema. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kwa kuondoa picha hiyo ya nje na ya juujuu kuhusu ufalme, Kristo anajitambulisha kama mgawaji wa neema, mwokozi, msimamizi na mtetezi wa roho isipotee. Hii ndiyo sababu akijua muda wake umetimia wa kuzikomboa roho zote duniani, anakubali mbele ya Pilato kuwa yeye ni mfalme. Na hii inamfanya Pilato ashangae juu ya ufalme wa Kristo. Ni mfalme gani ambaye hana walinzi, hana jeshi la kumpigania? Pendwa msikilizaji, nasi mara kadhaa tunaweza kuwa na picha ya ufalme wa Kristo kwa juujuu, tusizame ndani kabisa na kutafakari. Tunaweza tukawa tunasali ili tutimiziwe tu matakwa yetu fulani fulani, ambayo mengine yanafaidisha mwili kuliko roho, tukasahau utajiri wa neema na uponyaji wa roho zetu. Tujiulize, ni mara ngapi tumethamini umuhimu wa mahitaji ya miili yetu kuliko roho zetu? Je, ni mara ngapi nimeipeleka roho yangu mbele ya Mungu iguswe na neema zake? Au mara zote napeleka maombi ya kupata vitu fulani fulani tu au mafanikio fulani? Leo tuseme mbele ya Kristo, E Bwana wangu, iguse roho yangu ili ishibishwe neema na utajiri wa baraka zako za kimungu, ionje na kufurahia ufalme wako. Hapo hatutakuwa tunatafuta amani ya nje tu kutoka kwenye vitu tulivyo navyo, bali tutakuwa tunaitafuta amani ya moyo, amani ya kweli. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka kwenye Injili ya leo ni kwamba ufalme wa Kristo upo katika kuunganisha maisha na mapenzi ya Mungu. Mpendwa mtoto wa Mungu, mbele ya Pilato, Yesu anakiri kuwa yeye amekuja kuishuhudia kweli, nao walio wa hiyo kweli huisikia sauti yake. Swali ambalo Pilato alimuuliza Yesu ni kwamba ukweli ni nini? Mpendwa msikilizaji, kweli ambayo Kristo aliimaanisha, baadhi ya wataalamu wa maandiko matakatifu wanatusaidia kueleza kuwa ni muunganiko wa maisha na matakwa au mapenzi ya Mungu. Katikati ya mateso makali, Yesu bado ana amani ya moyo kwa sababu anatekeleza mapenzi ya Mungu. Anashuhudia kweli na kuitenda hiyo kweli. Tunakuwa raia wa ufalme wa Kristo tunapotekeleza mapenzi ya Baba kwenye familia, kwenye jamii na juu ya nafsi zetu.
Na katika hilo lazima tuwe na furaha hata kama kutakuwa na magumu. Basi tumwombe Mungu atujalie nguvu ili tuweze kutekeleza mapenzi yake, ili tuwe raia wake hapa duniani na baadaye huko mbinguni. Na katika somo la pili ambalo tumelisikia linaeleza namna Kristo alivyo Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Anaongozana na watu wake katika kila hatua. Anatupenda, ndiyo maana akatukomboa kwa damu yake azizi. Anatusamehe dhambi tunapoanguka na kutubu. Anatulinda na hatari mbaya. Lakini pia hata baada ya maisha haya atatufufua katika wafu tuweze kufurahi pamoja naye. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunapotafakari na kusherehekea ufalme wa Yesu Kristo, nasi tuna kazi ya kufanya. Kazi hiyo ni kuyaunganisha maisha yetu pamoja na maisha ya Kristo, ili tuanze kufurahia ufalme huo tukiwa hapa duniani, na baada ya maisha ya hapa duniani tuweze kushiriki ukamilifu na utimilifu wa furaha hiyo. Tushirikishane tone la upendo. Ulikuwa nami Shemasi Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu.